Kwa hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Karibu tena katika channel yetu, mpendwa msikilizaji na mtizamaji. Karibu pia katika platform hii, tuseme uwanja wa kujifunza neno la Mungu. Karibu pia katika huduma yetu ya Injili nje ya kuta za kanisa. Nafikiri ukitembelea makala nyingi au video nyingi mahali hapa, tunaamini kabisa Mungu atakubariki kwa namna tofauti. Tunaamini kwamba kila mtu Mungu amempa kitu na kila neno ambalo linatoka, kwa sababu neno la Mungu linasema neno la Mungu lafaa. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa. Maana yake ni kwamba katika siku ambazo tunapitia mahali hapa, tunajifunza pamoja katika huduma hii maneno ya Mungu, tunaamini kabisa liko neno lako kwa wakati unaofaa kwa ajili ya Mungu. Leo nilipenda tujifunze kitu tofauti. Nilipenda tutizame kwamba watu wengi huwa wanataka baraka kwa namna wanavyotaka wao. Wengi huwa tujifunze baraka kwa namna ambavyo anataka Mungu. Na labda ukipitia katika channel yetu utajifunza vitu vingi ambavyo tumevizungumzia hapo kabla, kwamba asili ya binadamu au kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni nini. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Watu wengi tumekuwa tunataka Mungu atubariki kwa namna tunavyotaka sisi. Sasa Mungu anaweza asikubariki kwa wakati au kwa njia ambayo unaitarajia, lakini Mungu akafanya baraka katika maisha yako. Anaweza wakati mwingine katika namna ambayo sisi tusioitarajia, Mungu akachukua watu ambao kwa namna moja au nyingine ulimwengu unaona kwamba hawa hawafai, au wanaona kwamba hawa ni wadogo, watu ambao hawana thamani katika jamii, alafu Mungu akawabariki. Na wakati mwingine unapoenda kuomba kwa habari ya baraka katika maisha yako, unaweza ukaomba kitu fulani, lakini unaposimama katika neno la Mungu sawa sawa, Mungu akajibu na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine unapojifunza kwa habari ya baraka hizi, Mungu anaweza akachukua watu waliodharaulika, watu ambao hawana thamani kama nilivyozungumza, watu wa chini, watu ambao watu wengine waliona kabisa kwamba hawa hawafai, lakini Mungu akawaimarisha, akawafanya kuwa watu fulani katika maisha yao. Hata wewe mwenyewe hapo ulipokaa, ninaamini kabisa wakati mwingine ukikaa ukatizama kule ulikotoka mpaka hapo ulipofika, unakuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hem, tafakari leo hii kwamba Mungu alikuacha au angelikuacha kule ulikokuwa, ungelikuwa wapi? Katika udogo ambao ulikuwa nao wa kiumri na kwa vitendo au kwa rika, lakini Mungu alikuhuisha, akakushika, akakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tatizo wakati mwingine ni kwamba tunatizama sana mambo ya kimwili. Unataka Mungu akubariki kwa mambo ambayo unayaona, lakini hakika Mungu anaweza kubariki kwenye mambo ambayo huyaoni. Na hili linanipa changamoto wakati mwingine, mimi kama mwalimu wa kiroho huwa tunapenda kuwafundisha watu kwamba unapokwenda kuomba Mungu anakubariki zaidi ya vile unavyofikiria. Hem, tizama wakati mwingine, jitizame wewe mwenyewe ulipo hapo. Kama ungelikuwa unatizama katika mambo ambayo yanaonekana, hem, tizama mambo ambayo hakika unayo, ambayo hukuweka hata shilingi katika maisha yako. Tizama mwili wako, tizama Mungu anavyokupa siku nyingine masaa 24. Wakati wewe unalalamika kwa habari ya Mungu anashindwa kukubariki, hakika mimi ninaamini wapo watu ambao wanavuta pumzi ya mwisho katika mahospitali. Wapo watu ambao wanapotea. Leo hii watu ambao wana matatizo mengi wangeliweza kubadilishana kama Mungu angelikuwa anaonekana kwa habari ya mali zao na uhai. Lakini hem, jiulize pumzi ambayo unaivuta umelipia shilingi ngapi? Jiulize uhai ambao uko nao umeulipia shilingi ngapi? Tusing'ang'ane wakati mwingine Mungu atubariki kwa namna ambavyo tunataka. Nimeelezea hapo kabla kwa habari ya maombi kwamba watu wamekuwa wakiomba wakielezea shida zao, kwamba kila siku wanapokwenda kwa Mungu wanamuelezea shida zao, lakini hebu angalia Mungu amekubariki kwa mambo gani. Mshukuru Mungu kwa vitu ambavyo unavyo sasa hivi ambavyo watu wengine hawana, hata kwa habari ya pumzi ambayo uko nayo. Ningependa kukutia moyo, nikakuhamasisha, nikakuinua kabisa kimoyo na kiroho kwamba ukatazame baraka za Mungu ambazo hakika zingine hukuziomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unaomba kwa habari ya elimu, unaweza ukawa unaomba kwa habari ya afya. Kuna wengine wanaomba na kufunga kwa habari ya ndoa zao, wanaomba na kufunga kwa habari ya ajira zao, lakini Mungu anaweza akakubariki zaidi ya hivyo unavyofikiria. Hata unapofika ukalala salama na kuamka salama, alafu Mungu akakupa masaa mengine 24, ile ni baraka tosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningependa kabisa kukutia moyo kwamba unapoomba Mungu anajibu. Tumesoma neno katika Yeremia Kwamba wakati mwingine hata katika Isaya tunaweza tukalirudia. Anasema na hata neno linasema na hata itakapokuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Lakini wakati mwingine yako maneno mengi, ukisoma Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni kwamba neno la Mungu linakutaka kufundisha wewe kwa habari ya kutazama mambo mengi kiroho na sio kimwili. Mungu akubariki sana. Yapo mengi ambayo tungeweza kujifunza katika siku ya leo, lakini katika vipisi hivi vidogo vidogo ningependa kabisa kwamba ukapate kumsikia na kumwona Mungu katika baraka zako. Kwamba ipo siku unaweza ukakaa ukatizama mahali ukajua kwamba Mungu alinibariki kule nilikotoka mpaka hapa nilipofika, hakika ni baraka za Mungu. Unaweza ukaomba kwa namna ambayo unataka wewe, ukaomba kwamba nataka Mungu anibariki kwa habari ya hiki kitu labda kesho, lakini nataka niombe kwamba Mungu anibariki katika ajira zangu kesho kutwa, nataka niombe kwa ajili ya masomo yangu labda mwaka huu. Lakini Mungu anaweza asikubariki, anaweza asitende kwa namna unayotaka wewe, lakini hakika kwa wakati wake Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kushukuru pia kwa wakati wako kupitia website zetu, kupitia channel zetu ambazo tuna hakika kabisa wewe unakuwa familia na mmoja katika familia yetu. Mungu akubariki na karibu tena katika vipindi vinavyofuata. Amen.
Keep.